ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم يا رب فصل وسلم على هذا النبي الأمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فيا أيها الناس ويا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها دثار المؤمنين وشعار المتقين. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni ndugu zangu watukufu wa Islamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bila kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mawdhu'una al-yawm sanatahaddath hawla fawaidi al-wafa'i bil-ahd. Tutazungumzia faida na umuhimu wa kutekeleza ahadi. Tutaelezea kutekeleza ahadi kuna faida gani, kutekeleza ahadi kuna umuhimu gani. Ndiyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza. Na mtu anapata hasara gani pale ambapo anakuwa hatekelezi ahadi. Kwanza tufahamu kutekeleza ahadi ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutekeleza ahadi ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi, hakika ahadi mnazopeana zitakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ahadi ni jambo kubwa kuliko watu wanavyodhani. Ahadi ni kitu muhimu kuliko watu wanavyodhani. Tunaenda katika faida za kutekeleza ahadi. Faida ya kwanza ya kutekeleza ahadi, ahadi si tu kwa Muislamu, hata kama umeahidiana ahadi na mtu asiyokuwa Muislamu, ahadi ambayo haivunji Uislamu, haivunji sheria za Kiislamu, ni haki yako wewe kutekeleza ahadi ya mtu yoyote, hata kama si Muislamu. Sio kusema huyu nimeahidiana naye sio Muislamu. Hapana, Uislamu unachunga haki za watu wote. Uislamu umeenda mbali ukachunga mpaka haki za wanyama. Uislamu umeenda mbali ukachunga mpaka kuangalia mambo ya mustakbali yajayo. Kwa hivyo ahadi ni jambo adhimu, na ahadi ina mambo mengi na ina faida nyingi. Faida ya kwanza ya mtu kutekeleza ahadi, nailu mahabbatillahi wa rasuli, ni mtu kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yoyote mwenye desturi ya kutekeleza ahadi anakuwa ni mtu mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kabla ya viumbe wengine. Ushahidi ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Aya hii Ilishuka katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii ilishuka Maka. Walikuwa watu Waislamu wamepeana ahadi na wasiokuwa Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatanabahisha Waislamu, anamtanabahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, anamwambia kwamba staqamu lakum, muda wa kwamba hawa wasiokuwa Waislamu watakuwa katika msimamo wa kutekeleza ahadi mlizopeana nao, fastaqimu lahum, na nyinyi simameni katika msimamo wa kuwatekelezea ahadi zao. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni watu kutekeleza ahadi. Fanya mtu ufanyavyo, fanya ibada ufanyavyo, sali utakaposali, funga utakapofunga, madhi utakuwa hauna sifa ya kutekeleza ahadi, bado mtu utakuwa haujaingia katika kundi la wacha Mungu. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Wacha Mungu wana sifa ya kutekeleza ahadi. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anatuambia fa'timu ilayhim ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Fa'timu ilayhim ahdahum ila muddatihim, watimizieni ahadi zao watu, watimizieni ahadi zao watu. Tena Mungu akasema ila muddatihim, kwa muda wao. Ahadi inatakiwa itekelezwe, lakini itekelezwe ndani ya muda. Allah akamalizia kusema inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Sifa ya wacha Mungu wanatekeleza ahadi. Faida ya pili katika miongoni mwa faida za kutekeleza ahadi, husulu al-amni wal-istiqrari wa siyanati ad-dimai wa hifdhi al-huquq. Husulu al-amni wal-istiqrar, mtu anapokuwa ana desturi ya kutekeleza ahadi anakuwa ni mtu mwenye maisha ya amani sana, hana wasiwasi wowote, hana mashaka yoyote. Lakini mtu ambaye hana desturi ya kutekeleza amani, muangalie tu katika maisha yake, hata simu ikija anajua tu moja kwa moja hii simu ni ya mtu fulani, ikiita tu akiiona utamuona amebadilika, hana amani, hana utulivu. Kwa hiyo faida ya kutekeleza ahadi ni mtu kupata amani walistiqrari na utulivu, wa siyanati dimai, lakini anahifadhika na kuhifadhika kumwaga damu. Unaweza usitekeleze ahadi ya mtu kwa sababu ni haki yako wewe kumtekelezea ahadi yake, mpaka ikafika mahala mtu huyo akatengeneza mazingira ya ugomvi, anatengeneza mazingira ya ugomvi. Unaweza ukagombana naye akafika hata hatua ya kukumwaga damu au mkamwagana damu kwa sababu tu wewe umeshindwa kutekeleza ahadi ya mtu. Wangapi wanagombana leo? Wangapi wanapelekana mapolisi? Wangapi wanapelekana katika vituo vya haki mbalimbali kwa sababu mtu ameshindwa kutekeleza haki yake. Umechukua amana ya mtu, unatakiwa utekeleze ahadi yake, umeshindwa kutekeleza. Mtu anaona sasa huyu mtu ana nguvu, huyu mtu ana hivi na vile, anashindwa kutekelezea ahadi yako kwa sababu mimi ni mnyonge. Inafika mahala anakwenda kuchukua sheria mkononi kwa sababu haukumtekelezea ahadi yake, ahadi ambayo Mwenyezi Mungu anataka itekelezwe ndani ya muda wake. Kwa hivyo faida ya kutekeleza ahadi ni mtu kupata amani, ni mtu kupata utulivu, lakini kuhifadhi damu, asiweze kumwaga damu wala kumwaga damu ya mtu mwingine, wa hifdhul huquqi, na kuhifadhi haki za watu. Leo watu wanapata shida katika maisha ya jamii, watu wanaishi katika maisha ya dhiki. Inaweza katika miongoni mwa sababu za kuishi katika dhiki ambazo watu wako nazo ni kwa sababu ya kukosa uaminifu, kushindwa kutekeleza ahadi za watu. Inafika mahala mtu ana kitu cha kukupa wewe au ana ishu ya kukuambia wewe tufanye kazi fulani, akiangalia mazingira yako wewe sio mwaminifu, hautekelezi ahadi kwa wakati. Inafika mahala sema huyu bwana hafai kufanya kazi sehemu fulani, huyu bwana hawezi kufanya kazi na mimi, huyu bwana hawezi kufanya biashara na mimi, huyu bwana hawezi kuajiriwa sehemu fulani, kwa sababu hawi mkweli Na kufaulu. Mtu anapata thawabu kule kutekeleza ahadi, kuna malipo, kuna thawabu. Ushahidi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anaripoti katika Suratul Mu'minin, Allah anawaelezea waumini wa kweli ni akina nani. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina walladhina walladhina. Mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika kuwaelezea watu wanaotekeleza ahadi, walladhina hum liamanatihim wa ahadihim ra'un, na wale ambao katika amana zao, amana wanazopewa na watu wanazichunga na wanazifikisha kwa wahusika kwa muda. Wamefaulu waumini ambao kwamba wanatekeleza ibada, wanafanya ibada kwa unyenyekevu, wanaswali, wanafanya ambazo aya zinaelezea kwa wingi. Hatuna haja ya kuzieleza aya zote, lakini tunakwenda katika mahali ushahidi. Allah anasema walladhina hum liamanatihim wa ahadihim raun, wamefaulu waumini. Ni akina nani hao? Ni wale ambao katika amana zao na ahadi zao wanazozitoa wanazitekeleza. Kwa hiyo mtu anapata thawabu, lakini anakuwa amefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki nyingine katika miongoni mwa haki au katika faida za kutekeleza haki, faida za kutekeleza ahadi, husulu tumaninatu nafsiya, ni mtu kupata utulivu wa nafsi. Kuna watu hawana utulivu katika nafsi zao, hawana utulivu katika maisha yao, ni kwa sababu hana uaminifu, hatekelezi ahadi. Hata akiwa nyumbani kwake, akigonga mtu tu anajua huyu hapa anakuja kuchukua, anakuja kuniulizia deni lake. Akigonga tu hana utulivu, amechukua amana kwa huyu, kachukua amana kwa huyu, kachukua haki kwa huyu, au hata sio kuchukua haki tu kwa mtu. Inaweza ikafika mahala wewe umewaahidi watu kwa dhamana kwamba mimi natafuta nafasi fulani, mtakaponipa mimi nafasi fulani, mkinipa nafasi fulani nitawafanyia 1, 2, 3, 4. Watu wakakuamini kwa ahadi ambayo umewaahidi, wakakupa kile unachokihitaji, ima ni uongozi au ni nini. Inafika mahala sasa wao wametekeleza ahadi yao uliowaomba wakupe, naombeni nafasi fulani, mkinipa mimi nitawafanyia hiki na kile, wamekupa. Sasa inafika mahala ni zamu yako wewe kutekeleza ile ahadi ambayo wewe uliwaahidi. Unaanza kupiga kona, unaanza kupiga chenga, unaanza kuleta visingizio, unaanza kuleta sababu. Mwisho wa siku sasa unafika mahala wanataka kukuuliza, bwana, uliwahi kutuahidi tukikupa kitu fulani au tukikupa nafasi fulani utatupa 1, 2, 3. Mbona leo haujawahi kutekeleza hata jambo moja? Vipi tena unataka tukupe? Ndipo hapo sasa mtu unamuona anapohangaika, ni kwa sababu tu anahangaika kwa sababu hakuwahi kutekeleza ahadi. Anakuwa hana utulivu katika moyo wake, hana utulivu katika akili yake, anahitaji tena ile nafasi, anaihitaji kwa sababu ina maslahi naye, lakini akiangalia mazingira ambayo ametoka nayo huko nyuma, aliwaahidi watu, hakuwatekelezea wanachokihitaji, atarudije tena kwa wale watu kwenda kuwaomba tena? Ndipo hapo sasa anaanza kutumia nguvu, anaanza kutumia hasira. Ndipo hapo sasa mtu anaanza kutumia njia ambazo hazistahili mpaka kuwahujumu na watu wengine ili yeye afanikiwe, kwa sababu tu hakuwahi kutekeleza ahadi huko nyuma. Laiti angetekeleza ahadi, ingelikuwa sio vigumu tena watu kumuelewa, lakini watu wanashindwa kumuelewa mtu wa namna hiyo kwa sababu yeye hakutekeleza ahadi ambazo ameziahidi. Kwa hiyo faida ya mtu anayoipata katika kutekeleza ahadi, anapata utulivu, anakuwa hana wasiwasi. Akienda kwenye jamii watu wanampokea vizuri, akienda kwenye jamii watu wanamuongelea vizuri, akienda kwenye jamii watu wanakaa naye vizuri. Lakini leo kuna baadhi yetu au kuna baadhi ya watu wanashindwa kukaa na watu kwa sababu hawana utaratibu wa wao kutekeleza ahadi. Faida nyingine katika miongoni mwa faida zinazopatikana kwa watu kutekeleza ahadi, yajlibu mahabbata nnas wa yaksibu thiqatahum. Kutekeleza ahadi kunaleta mapenzi ya watu, Na watu wanakuwa wanakuamini. Mtu yoyote mwenye kutekeleza ahadi katika jamii iliyomzunguka, muangalie anavyoishi na watu vizuri. Hata likitokea lenye kutokea, watu wanamwambia hebu muangalieni fulani au muoneni fulani, hebu kachukua amana yako unataka kuhifadhi, muone fulani. Watu wanampenda mtu wa namna hiyo. Mtu mwenye kupenda kutekeleza ahadi anapendwa na watu, lakini mtu mwenye kutekeleza ahadi anakuwa anaaminika na anategemewa ndani ya jamii. Ni wangapi leo wanashindwa kuaminika kwa kutokutekeleza ahadi? Ni wangapi leo hawategemewi hata na familia zao? Kuna watu leo hawategemewi hata na familia zao. Mtu anashindwa kutegemewa hata na mke wake, hata na watoto wake, kwa sababu ya kutokutekeleza ahadi. Mtu anakuwa ni muongo mpaka kwa watoto wake, mtu anakuwa ni muongo mpaka kwa mke wake, mtu anakuwa na uongo uliopitiliza. Inafika mahala mtoto hawezi kumwamini baba yake, inafika mahala mume hamwamini mke wake, au mke hamwamini mume wake. Kwa sababu gani? Hawana desturi ya kutekeleza ahadi. Unaenda wapi baba fulani? Naenda mahala fulani, nitakuwa fulani kwa muda fulani, nitarudi nyumbani muda fulani. Au umemwahidi mtoto wako, anakwambia utaniletea kitu fulani baba, naomba uniletee kitu fulani. Unamwambia ndio nitakuletea. Unarudi nyumbani mikono mitupu, hauna hata kauli nzuri ya kuongea na mtoto. Mtoto ashajua huyu baba ni chenga tu. Watoto wananasa sana. Sasa mazingira yale unayokwenda nayo wewe katika familia yako ndio hayo hayo, kwa sababu unajizoesha hata katika jamii iliyokuzunguka. Unashindwa kutekeleza ahadi, unakosa mapenzi ya familia kwanza, unakosa mapenzi ya mke kwanza, unakosa mapenzi ya mume kwanza, unakosa mapenzi ya jamii, unakosa mapenzi ya watu waliokuzunguka kwa sababu ya jambo dogo tu la kutokutekeleza ahadi. Unashindwa kupata nafasi ambayo ulistahili kuipata kwa sababu ya kutokutekeleza ahadi. Unashindwa kupata kitu ambacho ulistahili kukipata kwa sababu ya kutokutekeleza ahadi. Unashindwa kupata maendeleo ambayo ulistahili kuyapata kwa sababu tu umehini, haujatekeleza ahadi. Kuna watu wangapi leo wamekosa kazi kwa sababu ya kutokutekeleza ahadi? Wamekosa michongo ya pesa, wamekosa michongo ya mali, wamekosa ishu mbalimbali zinazoweza kuwatengenezea maisha yao kwa sababu ya kukosa uaminifu wa kutokutekeleza ahadi. Kwa hivyo kutekeleza ahadi miongoni mwa faida ni mtu anapata mapenzi, anapata kupendwa na watu, lakini pia anakuwa ni mtu mwenye kutegemewa na jamii inayomzunguka. Faida nyingine katika miongoni mwa faida za kutekeleza ahadi, asbabu al-itilafi wa taawun. Faida za kutekeleza ahadi ni mtu kupata kuzoeleka na kusaidika. Anapata mtu kuzoeleka, anazoelewa na watu. Kuna watu leo katika maisha yao, tena yeye mwenyewe anaweza akasema, mimi bwana, mtu hanizoei. Hasa wewe usipozoelewa na watu, uzoelewe na nani? Mimi bwana, mtu hawezi kunizoea. Wewe unatakiwa uwajue watu ili watu wakuzoee na wewe uwazoee watu. Kuna watu hawazoeleki katika jamii, hajulikani huyu ukoje, hana mazoea, watu hawamzoei wala yeye hawazoei watu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule ambaye anazoea na anazoewa. Mbora wenu ni yule ambaye anawazoea watu na yeye anazoeleka kwa watu. Lakini kuna watu hawazoeleki. Unaweza ukafika mahala hana time na wewe, kama vile hakujui yani, kama vile ndo ameanza kukuona yani, kwa namna ya watu walivyo. Kwa sababu gani? Hana desturi ya kutekeleza ahadi. Huwezi kusema mimi bwana mtu hanizoei. Utaishi dunia gani bila kuishi na watu? Au ukazoelewe na wanyama? Kama wewe watu hutaki watu wakuzoee. Mimi mtu hanizoei, mtu anatoa kauli, mimi bwana mtu hawezi kunizoea ovyo ovyo. Wewe unatakiwa ujue huyu mtu wa staili gani, huyu mtu ni mwema, huyu mtu ni koje. Kwa hiyo wewe uende na watu wote. Mwema utaenda naye kwa wema wake, na muovu utakwenda naye hivyo hivyo, ili wewe uweze kumbadilisha awe ni mwema. Ukisema mimi sitaki kuzoeleka au watu hawanizoei, au utaishi na dunia ya watu wa namna gani? Basi ukaishi na wanyama. Kama wewe hutaki watu wakuzoee, nenda kaishi na wanyama. Kwa hivyo katika miongoni mwa faida za mtu Anatekeleza ahadi, anakuwa ni mtu mwenye kuzoelewa na watu. Watu wanafika kwake, watu wanakuja hata nyumbani kwako. Mtu mwingine akiona watu wamekuja nyumbani kwake anajua wanakwenda kuomba tu. Kuna watu wengine wanakuja kukufikishia mambo ambayo yatakuokoa wewe, yatakutahadharisha wewe, yatakunusuru wewe, lakini unasema mimi sizoeleki bwana. Kwa hivyo kutekeleza ahadi kunasababisha mtu akazoewa. Yaani unaweza ukakuta mtu anazoewa hata na viumbe wengine wasiokuwa wanadamu. Mtu akiwa nyumbani kwake anazoelewa, hata akifika tu kama amefuga paka au amefuga. Ndugu zangu, faida za kutekeleza wakati, za kutekeleza ahadi ni nyingi. Ya mwisho katika miongoni mwa faida ni watu kupata fursa. Tahaqququl fursa, kupatikana fursa. Zikitekelezeka ahadi zinapatikana fursa, zitapatikana fursa za ajira, zitapatikana fursa za mambo mengi. Ukipatikana mradi wa barabara, watoto watakwenda kufanya kazi, watu watakwenda kulima, watu watakwenda mashambani, watu watakwenda kufanya mambo ya kimaendeleo. Fursa zinapatikana. Ukipatikana mradi au kukapatikana kiwanda mahala fulani, viongozi wametekeleza ahadi, kama waliahidi ni kiwanda, basi kiwanda kitekelezeka, zinapatikana fursa kwa watu wengine, wataajiriwa watu pale, watafanya mambo mengine watu pale. Lakini kutekeleza watu ahadi zao, wanawanyima na wanawapotezea watu wengine fursa za kupata maisha yao. Ndugu zangu, faida za ahadi ni nyingi, lakini katika miongoni mwa faida tulizoeleza ni kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa kila anachokihitaji. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni wenye kutekeleza ahadi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe watu ambao watakuwa ni wenye kutekeleza ahadi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani na salama katika nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie husnul khatima katika maisha yetu. Wallahu tabaraka.